Kwa niaba ya ukoo wa marehemu kakaangu Job Lusinde Malecela ambaye amefariki alfajiri leo saa 11 asubuhi, ningependa kuwaarifu Watanzania wenzangu kwamba huo msiba ndio tumeupata leo. Ninasema hivyo kwa sababu marehemu Balozi Job Lusinde alitumikia nchi hii kwa moyo wake wote na kwa muda mrefu sana. Labda nianze kwa kifupi tu kwamba marehemu Job Lusinde alisoma shule ya msingi ya Dodoma, Dodoma mjini. Baada ya hapo akaenda Alliance Secondary School ambayo shule hiyo iko Kikuyu Dodoma, na baadaye ikataifishwa na Tanzania na serikali ya Tanzania ikawa shule ya serikali na ikaitwa Mazengo Secondary School. Na sasa hivi ilitolewa tena, serikali ilitoa kwa kanisa la Anglikana, na sasa ni chuo kikuu cha St. John's University hapa Dodoma. Alisoma hapo, baadaye akaenda Tabora School, kutoka Tabora School akaenda Makerere, na alipomaliza Makerere, na kama wengi mnavyofahamu siku hizo Makerere, chuo cha Makerere Uganda ndio ilikuwa kitovu cha elimu ya juu katika Afrika ya Mashariki. Na alipotoka huko akaja akafundisha tena ile ile shule ya Alliance Secondary School ambayo wakati huo ilikuwa Mazengo. Na baada ya hapo akawa mtendaji au siku hizi tunasema mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri ya wilaya ya Dodoma mjini. Na kwa wakati huo kwa kweli kwa wenzetu wa Dodoma watakumbuka alivyoleta mabadiliko mengi katika hasa barabara vijijini. Na pili, kwa miaka hiyo Wagogo na Wamasai kulikuwa hakuna tofauti. Tulikuwa wote tunapaka udongo mwekundu na wote tunafunga nywele huku nyuma. Sisi kwa Kigogo tunaita ngoti. Na ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuingiza elimu bila kuondoa utamaduni huo wa zamani. Na mzee Job Lusinde wakati akiwa executive officer wa halmashauri ya Dodoma vijijini, ndio akajitahidi akishirikiana na halmashauri yake kuondoa huo utamaduni wa kupaka udongo mwekundu. Serikali ya Tanzania ilipopata uhuru, yeye akawa ni mmojawapo wa mawaziri wa baraza la kwanza la Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hata kwa sasa hivi akiondoka ndio atakuwa rais waziri wa mwisho wa kabineti ya kwanza ya uhuru wa Tanganyika ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kakangu amefanya mambo mengi. Baada ya hapo akateuliwa kuwa balozi Uchina. Na Uchina nadhani alikaa karibu miaka 10, na baada ya hapo akateuliwa tena kuwa balozi Kenya, nako pia alikaa karibu miaka 10, na baada ya hapo akarudi hapa nyumbani. Na hapa nyumbani amefanya mambo mengi hasa kwa wenzetu wa Dodoma, na akawa mwenyekiti wa DUWASA, shirika la maji la Dodoma mjini. Nadhani amekuwa hapo karibu miaka 10 pia akitumikia Watanzania.
Ameugua kwa si muda mrefu sana. Nadhani alianza kuugua kwenye mwezi wa pili wa mwaka huu, na kuugua kwenyewe kwa sababu alikuwa na umri, alikuwa zaidi ya miaka, alikuwa amebakiza nadhani mwaka mmoja kufikisha miaka 90. Kwa hiyo kwa umri na nini alikuwa anaugua, anapona, anaugua, lakini hii homa ambaye imemfikisha hata kwenye umauti ilimwanza mwezi wa pili, na tumekuwa tukimpeleka kwa waganga hapa Dodoma. Alilazwa mara ya kwanza hospitali ya Mkapa, akapona akarudi, lakini baadaye tena akaenda. Kwa hiyo nataka pia nichukue nafasi hii niwashukuru sana madaktari wa hospitali ya Mkapa, walijitahidi kweli, na vijana wengi ninaowafahamu.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa ya msiba ya mzee wetu Mzee Job Lusinde, balozi mstaafu, lakini na mmoja kati ya mawaziri wa kwanza kabisa kwenye baraza la mawaziri baada ya nchi yetu kupata uhuru. Mzee Lusinde pia amewahi kuhudumu kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, wakati huo ikiitwa Dodoma, ambako mimi leo ni mbunge hapa. Tumempoteza babu yetu, tumempoteza rafiki yetu, tumempoteza mzee aliyekuwa na busara kubwa sana na aliyeipenda sana Dodoma, ambaye muda wote alikuwa tayari kukosoa na kuelewesha pale ambako watu walikuwa wanakwenda tofauti, lakini amekuwa pia ni sehemu ya busara ambako viongozi wengi, hasa sisi vijana ambao tunachipukia, tulikuwa tunakwenda kwake kuchota busara. Ni pengo kubwa sana, lakini tunajua kabisa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwetu sisi wa mkoa wa Dodoma tutamkumbuka kwa mchango mkubwa ambao aliutoa katika kuhakikisha kwamba tunajenga Dodoma moja yenye mshikamano na upendo mkubwa, na alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Dodoma inapiga hatua na maendeleo, na aliipenda sana Dodoma kwa dhati ya moyo wake. Hivyo leo tunamkumbuka.